Sasa nimtoe wapi? Nishakwambia hakuna mke wako.
Huyo anayetoka
Wewe nani unayekuja katika nyumba yangu na mapanga namna hii? Wewe nani?
wewe umetokea wapi?
Unatokea ndani kwangu.
Kwa hiyo ndio mume wa huyu Linda sijui.
Unauliza vijiko hotelini ama unauliza makofi polisi?
Vizuri sana. Iko hivi. Mke wangu nimepewa taarifa. Na alonipa hizi taarifa ni mtu ambaye mimi namwamini kwamba mke wangu alikuja hapa na mkeo ndio amemficha. Kwa hiyo mimi sitaki ugomvi na wewe. Namtaka mke wangu. Nipeni mke wangu niondoke naye nyumbani. Sijaja kwa ugomvi na nyinyi.
Hivi
Namtaka mke wangu tu, full stop.
unachokiongea una uhakika nacho na unakijua? Ulimleta wewe huyo mkeo hapa?
Kwa hiyo unataka kuniambia mke wangu hakufika hapa, si ndio? Unavyoniambia hivyo kwamba hakufika mke wangu hapa.
Ninakuuliza, ulimleta wewe mkeo hapa?
Nimeambiwa kwamba mke wangu kaja hapa.
Naomba ondoka nyumbani kwangu. Hakuna mkeo.
Sawa. Haina shida.
Naomba potea katika nyumba yangu.
Sawa, mimi naondoka. Lakini nikwambie kitu. Nikija kugundua kwamba mke wangu alikuwa hapa, nitawarudia wewe na mkeo, na hivyo vichwa vyenu vitakuwa halali yangu.
Unasemaje?
Hivyo nilivyosema ndivyo ambavyo nilivyomaanisha. Nikigundua kwamba mke wangu alikuwa hapa, vichwa vyenu vitakuwa halali yangu mimi. Kimaisha. Yes, mnajikuta wajanja. Yaani mnajikuta wajanja. Sio biashara.
Linauma, linachoma, linauma, linachoma.
Weka mkumbi. Weka mkumbi wewe. Ah. Hem, subiri kwanza bwana.
Unataka kuniambia nini na wewe dada? Unataka kuniambia nini? Nini unataka kuniambia?
Wewe, maamuzi unaenda kuyafanya kwa mimi si rafiki kabisa. Sijui umenielewa? Hayo maamuzi unataka kuyachukua ni magumu sana. Alafu kakaangu, hebu fikiria mara mbili mbili basi bwana. Unajua kuna jela wewe.
Sikiliza dada yangu. Mimi siwezi kuvumilia huo upuuzi alionifanyia wifi yako. Sawa? Yaani kijiji chote nikipita nanyoshwa vidole. Yule ndo yule alofumania mkewe, yule alofumania mkewe. Hivyo unadhani ni kitu kizuri? Kwa hiyo mimi ni bora nimuondoe uhai. Yaani bora nimuondoe uhai, kama ni jela mimi niende jela.
Wewe. Kamkumbi, tuko hawa wawili tu. Sijui umenielewa? Unaweza kupata mwanamke mwingine. Kwani shida nini? Shida mwanamke tu, utapata mwanamke mwingine na maisha mengine yataendelea, lakini unachokifanya ile panga hilo, unajua panga hilo, na panga likinyooshwa lirudi nyuma. Endelea.
Kanizalilisha, wewe mwenyewe unaona amenizalilisha mimi. Sasa bora hata ingetoka na mtu mwingine anakuja kutoka na rafiki yangu. Si bora hata angenisaliti Dar es Salaam, anakuja kunisaliti kijiji, anajua kabisa kijiji kijiji kidogo. Wewe unafikiri mimi nitavumilia? Nitawezaje kuvumilia mimi? Siwezi nikavumilia dada yangu. Kwa hiyo tafadhali niache kwenye maamuzi yangu ninayochukua, sawa? Tafadhali sana dada yangu, naomba niache.
Hayo maamuzi unataka kuyachukua, kaa chini uyafikirie hayo. Shauri yako.
Huyo malaya atakuwa anatoroka, maana muda si mrefu mumewe alikuwa anamtafuta. Sasa ngoja, yeye kamwaga ugali, mimi namwaga mboga, namtumia message Mkumbi chap aje.
Dada, utanisema.
Weka mkumbi.
Nitazame na ukichoka utaacha. Na kwa taarifa yako shoga yangu, nikifika mjini tu nitahakikisha namtafuta Kila, sio kwa show ile.
Mbona leo gari inachelewa sana?
Nimeja simu hivi.
Safi, mnaambia.
Safi kwema?
Kwema.
Mbona vifurushi tena?
Ah, shemeji, nina safari kiukweli. Naenda Dar es Salaam.
Ndugu yangu Dar es Salaam. Huko mambo ya belegeje.
Vipi?
Huko mambo ya mbelegeje.
Ndo nini?
Wewe kwa mvua inanyesha juzi jana kweli unataka kupita njia gani tena?
Sitakuwaje.
Hapo kwa ushauri labda kesho kutwa labda kidogo. Sasa sikia. Wewe hapo ungerudi nyumbani. Sawa? Wewe ungerudi nyumbani.
Basi sawa shemeji, mimi nashukuru sana maana ingekuwa sio wewe. Singekaa hapa mpaka saa ngapi?
Haina noma basi mimi nataka niingie kati hapo.
Ah, shemeji nashukuru.
Sawa sawa.
Asante.
Haya.
Lako hilo, kama sio lako la jirani yako. Shogangu, mpango wako umefeli. Najua ulikuwa unamkimbia mumeo, ila kama ulivyosikia huko chini maji yamejaa. Kama unaweza kuogelea labda.
Si bora yule ambaye namkimbia mume wangu kwa ajili ya kuniua kuliko ambaye umeshinda mapambano, umedaitana kwa mume wako, umeshindwa kuipambania ndoa yako.
Alikwambia nakimbia ndoa nani? Yaani kwa mawazo yako yote ni mimi nikimbia ndoa yangu kwa sababu yako wewe.
Wewe mume wako amekosea kitu kwangu, na mpaka sasa hivi anajua kama naelekea mjini huko, na hapa nikifika huko anakuja upo tena.
Acha uongo. Kwanza taarifa zako ninazo kwamba wewe ndio ulimshawishi Mchina, alikuwa nikutafuta wewe.
Nini tatizo nini? Ah, ngoja kwanza, tatizo nini? Nini mke wangu tatizo? Tulieni bwana, mtaumizana bwana. Mambo gani sasa? Yaani ngoja.
Mwache huyo mke wako nimuonyeshe.
Hapo. Wewe jamaa. Sikiliza,
Unionyeshe,
Yesu anajiita mwanamke
wewe jamaa.
unionyeshe.
kweli?
Niache.
Basi mke wangu. Acha mama, basi mke wangu. Kwa nini tena kuja kuianzisha nyingine huku tulishazungumza? Eh? Hapo wewe sikiliza. Acha kabisa kumsogelea huyu. Ukome kabisa kumsogelea huyu. Oho, oh, mimi ni mbaya, nitakuja kukuharibu haribu wewe. Achana na mke wangu bwana. Basi wacha bwana, imeisha. Mimi tulishazungumza hapa. Basi wewe hapo tena mke wangu tu. Sawa. Acha hasira, mimi nakujua una hasira wewe bwana. Mke wangu wewe, mtoto wa Kiluguru wewe, una hasira. Mimi nakwambia Kiluguru siku zote nyinyi mna hasira.
Dada, niache. Dada, tangu kule nilikwambia niache. Tangu kule nilikwambia niache. Hili jambo langu mimi wewe alikuhusu. Naomba kaa mbali na hili. Nyinyi wawili bora ni mwakuta wote hapa. Yaani bora ni mwakuta wote. Nitarahisishia mimi kazi yangu ya kutoa roho zenu nyote wawili. Sasa kitu kimoja. Sasa mchagueni kati ya nyinyi wawili. Nianze na wewe malaya wa kike au nianze na wewe malaya wa kiume? Mimi mnanisaliti mimi. Nyinyi ndio kunisaliti mimi nauliza nyinyi kile wala pia nyinyi kunisaliti mimi. Sasa basi chagueni yupi nianze kati yenu. Umeshindwa, si ndio? Umeshindwa kulichagua. Sasa mimi nimechagua kwanza na wewe mwanamke mwenzangu. Kwa sababu unajua huyu ni mwanamke hatanisumbua. Nini dada niache? Niache dada, nikwambia dada niache. Tafadhali.
Wifi.
Ila ni kuhusu.
Wifi, mwache kakako afanye anachotaka kukifanya. Si unataka kuniua? Haya, niue. Niue sasa, si nipo hapa nimesimama. Alafu kingine ambacho ukitambui, mimi kutoka na huyu mwanaume sio kama nilipenda, yeye alipenda, bali mimi mwenyewe ndo nilitaka kutoka naye.
Ulitaka wapi?
Unanielewa?
Ndio ulitaka sababu si malaya. Ulitaka kwa sababu malaya.
Sio malaya kutokana na mapungufu yako ulionayo wewe.
Yaani
Mwanaume gani ujiwezi? Ujiwezi kwa chochote au niwaambie watu wote waelewe? Niwaambie watu wote waelewe matatizo yako? Naongea na wewe mwanaume. Niwaambie kila mtu aelewe hapa kusema wewe una matatizo gani?
sasa
Sasa nakuhesabia 1 mpaka 3. Chagua kuambia wewe mwenyewe au mimi niwaambie kila mmoja hapa aelewe matatizo yako wewe. Jamani,
no, mke wangu sikiliza, sio kama mimi siko tayari kuwaambia watu. Wewe unawezaje? Unahisi mimi nitawaambia vipi? Nitawaambia nini mimi hao?
Nitawaambia nini mimi wa raia? Usije kumwaga mchele usipokuwa hivyo tafadhali. Mama, nisamehe mke wangu.
Mbele sio mimi naona giza, na kesho kusubiri miujiza, nani anipende atulize moyo wangu. Takama na nuksi imepitiliza, ninayempenda swa kuniliza, huruma unione inusuru hai wangu. Ameniadhiri, ameniacha kovu kwenye wangu mwili, amenikatili kumdeti rafiki yangu ninayemthamini. Mimi nakonda mwili, yeye ndo dawa yangu na nampenda kweli, singefanya siri mambo ya chumbani kuweka hadharani. Ameumiza moyo wangu, ameniacha kovu, ameniacha kovu, na naitesa nafsi yangu.
Samahani mke wangu. Nilikwambia mimi nimelazimisha kuoa. Leo umejionea mwenyewe ukweli kwamba mimi sina makosa yoyote. Hilo ni makosa. Nakupenda sana mke wangu. Asante. Unanisamehe? Asante sana. Nisamehe. Asante sana.
Dada yangu kipenzi,
Niambie kakaangu wa peke yangu.
kakako nipo kwenye kipindi kigumu sana. Kakako nipo kwenye kipindi kizito mno, kizito mno. Dada,
Una shida gani? Mbona sikuelewi? Una shida gani?
kiukweli shida niliyokuwa nayo ni kubwa sana.
Niambie basi.
Dadangu, sijui hata nianzie wapi. Hata nianzie wapi dada yangu?
Niambie nakusikiliza.
Dadangu, mimi kiukweli wakati naishi Dar es Salaam na mwenzangu kabla tuja kuja ku kijijini, kuna mambo kule Dar es Salaam niliyafanya kwa kuhisi kwamba labda mimi ni mtoto wa mjini, lakini sasa bahati mbaya nikakutana na watoto wa mjini zaidi yangu dada. Wamenifanyia kitu ambacho